Hebu tusalimiane kwa hewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, amina. Jina langu ni Mawathe. Mimi ni mbunge wa Embakasi South. Sitachukua muda wenyu mwingi kwa vile tumeambiwa kuhusu, hamna shida. Sitazungumza mengi, lakini ni vizuri saa zingine tukazungumzia yalopo, sio? Sasa mtu hawezi kuingia, huwezi kuvuna mahali ambapo sio pazuri, pamepandwa mambo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo kwa ile damu ya vijana wetu ambayo ndio lete hii bread based, sijui ni blood based ama ni bread based government, lazima tuendelee kuikemea. Nimewasikia, niko na masikio na nikapinduka nikaangalia reaction zenu. Sasa ile hiyo imetajwa hiyo kitu. Hauwezi kuwa wewe uko na serikali ya kudhulumu wananchi, kufinya mishahara ya wananchi, alafu tarajie sisi kama wananchi wanyamaze ama wafurahi. Hawa wananchi wako hapa wote, apigeni makofi hapa kama ni kanisani. Hawa wananchi wako hapa wote hawajafurahia hilo jambo. Kama ulienda ukakule kulingana na sababu ya damu ya watoto wetu, laana, laana. Ili jambo la kutaka kuita watu, unaita watu kwa hiyo nyumba State House, unawapatia leo na spend 100 million shillings na bado walimu hawajalipwa. Kesho unaita wengine wali spend 60 million shillings, watu wa Murang'a ukawapatia 60 million shillings na bado capitation haijapatikana. Baada ya hapo wao wanatoka, wakifika pale kwa barabara, wako Thika Road, wanaimba, wanasema nini? Wanasema nini? Wanasema nini? Hata ukiita tafadhali, wananchi washaamua, Kenya nzima washaamua ya kwamba lazima kuwe na mabadiliko. Kenya nzima washaamua ya kwamba hawatakubali kuendelea kufinywa. Kenya nzima washaamua ya kwamba payslip zao, hao walimu walikuwa wanasema na payslip hapo yangu, je, umeifinya? Kwa hayo mengi nilikuwa nimetoa muda mfupi, samahani sana kwa kuzungumza kwa muda mrefu. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Tumpigie Mheshimiwa Mawathe makofi.